بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الحميدي رحمه الله تعالى: والإقرار بالرؤية بعد الموت وما نطق به القرآن والحديث، مثل: وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم، ومثل: والسماوات مطويات بيمينه، وما أشبه هذا من القرآن والحديث، لا نزيد فيه ولا نفسره، ونقف على ما وقف عليه القرآن والسنة، ونقول: الرحمن على العرش استوى، ومن زعم غير هذا فهو معطل جهمي. وأن لا نقول كما قالت الخوارج: من أصاب الكبيرة فقد كفر، ولا نكفر بشيء من الذنوب، إنما الكفر في ترك الخمس التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت. وأما ثلاث منها فلا يناظر تاركها: من لم يتشهد، ولم يصل، ولم يصم، لأنه لا يؤخر من هذا شيء عن وقته، ولا يجزئ من قضاه بعد تفريطه فيه عامدا عن وقته. وأما الزكاة فمتى ما أداها أجزأت عنه، وكان آثما في الحبس. وأما الحج فمن وجب عليه ووجد السبيل إليه وجب عليه، ولا يجب عليه في عامه ذلك حتى لا يكون له منه بد. متى أداها كان مؤديا، ولم يكن آثما في تأخيره إذا أداه، كما كان آثما في الزكاة، لأن الزكاة حق لمسلمين مساكين حبسه عليهم، فكان آثما حتى وصل إليهم. وأما الحج فكان فيما بينه وبين ربه، إذا أداه فقد أدى، وإن هو مات وهو واجد مستطيع ولم يحج سأل الرجع إلى الدنيا أن يحج، ويجب لأهله أن يحجوا عنه، ونرجو أن يكون ذلك مؤديا عنه، كما لو كان عليه دين فقضي عنه بعد موته.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الإمام أبو بكر عبد الله بن الزبير ابن عيسى الحميدي القرشي المكي رحمه الله تعالى، anasema al-Imam: والإقرار بالرؤية بعد الموت، والإقرار بالرؤية بعد الموت، na KUKIRI kuonekana kwa Allah baada ya kifo au baada ya mauti. Anaendeleza kutaja misingi miongoni mwa misingi ya ahli sunnah wal jamaa katika mambo ya msingi ambayo wanaitakidi ahli sunnah wal jamaa ni kuitakidi kwamba waumini watamuona Allah tabaraka wa taala baada ya mauti. Haya tumeyasoma kwenye kitabu Usulu Sunna cha Imam Ahmad rahimahullahu taala. Kadhalika tumeyasoma haya katika kitabu Lamia ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala na vitabu vinginevyo. Bali takriban wanawachuoni wote walioandika katika masaili ya usuluddin wanataja suala la ru'yatullah. Wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa wanalitaja hili kwa kulithibitisha kwamba waumini watamuona Mola wao huko akhira. Wanaamini hivyo si kwa dhana na kwa kukisia au kwa khurafa, mambo ya kubunibuni na kutungatunga, bali ahli sunnah wal jamaa itikadi yao hii imejengwa juu ya msingi madhubuti wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wazitumia ayati na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazoonyesha jambo hili kwamba jambo hili liko na watu wanatakiwa waliitakidi. Ayat zimefafanuliwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na miongoni mwa aya hizo ni aya ya 26 katika surati Yunus, lilladhina ahsanul husna wa ziyada, watapata wale ambao wamefanya wema, wametenda wema, watapata wema na ziada, watapata pepo. Alhusna maana yake ni aljanna. Wa ziyada amefasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiya an-nadharu ila wajhi llahi alkarim, ni kuutazama wajhi wa Allah uliomkarimu, na nyinginezo katika nusus zilizokuja katika kitabu, hal kadhalika katika sunna. Tayib, na ni jambo ambalo wameafikiana juu yake kwa ijma'i wanawachuoni wa ahli sunna, na wameelezea ijma'i hiyo wanawachuoni wa ahli sunna vile vile wamenukuu kama al-Imam al-Hafidh Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake al-Iqtisad fi al-I'tiqad amesema wa ajma'a ahlul haqqi wattafaqa ahlut tauhid was-sidqi anna Allah ta'ala yura fi al-akhirah kama jaa fi kitabihi wa sahha an rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Anasema wa ajma'a ahlul haqqi wattafaqa ahlus sidqi wattafaqa ahlut tauhid was-sidqi anna Allah ta'ala yura fil akhirah kama jaa fi kitabihi wa sahha an rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wameafikiana watu wa haki na wamewafikiana watu wa tauhidi na ukweli kwamba Allah hali ya kuwa ametukuka ataonekana akhira kama yalivyokuja hayo katika kitabu chake na kama yalivyosihi kutoka kwa mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu hiyo sisi tunaliamini hilo, tunaamini hivyo na hatuna shaka juu ya hilo. Nasallallahu ta'ala yamna alaina bin nadhari ila wajhihi alkarim fi jannatihi an-na'im. Katika hili wamepinga waliopinga, lakini hawana hujja zaidi ya shubuhati, wana utata ndio waliogandamia, na alipoegemea ni katika mahali pa utata, ni si mahali pa hujja. Wa illa al-ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam ziko wazi mutawatira, walillahi alhamdu, alfadhi zake ziko wazi kabisa juu ya kuthibitisha ru'yatullahi ta'ala fil akhirah, na wamezikataa waliokataa kwa kuziita kwamba ni hadithi ahad, na wala hawakusema kweli katika hilo. Al-Imam Al-Humaidi rahimahullahu ta'ala akaendelea kutaja msingi mwingine katika misingi ya Ahlu Sunnah wal Jamaa, nao ni msingi wa kukamatana na dhahiri ya maandiko matakatifu yaliyokuja kwenye Qur'ani na Sunna kuelezea majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi wa kushikamana na maandiko na dhahiri ya maandiko yaliyomo kwenye Qur'ani na Sunna juu ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wama nataqa bihi alquran wal hadith, na yale inayotufisha pale katika al-iqrar. Katika misingi ya ahli sunna ni kukiri, katika misingi ya ahli sunna wal jamaa ni kukiri ma nataqa bihi alquran, yale ambayo imezungumza Qur'ani, wal hadithu, na hadithi, mithl, mfano waqalat alyahudu Yadullahi maghlulatun, na wamesema Mayahudi mkono wa Allah ni wenye kufumbwa. Waqalat alyahudu, na wamesema Mayahudi yadullahi maghlulatun, mkono wa Allah ni wenye kufumbwa. Mayahudi wamesema hivyo. Kwa hiyo wametaja vitu viwili katika madai yao haya. Jambo la kwanza katika waliolitaja Mayahudi kama Qur'ani inavyotueleza ni suala la yad, mkono. Yadi maana yake ni mkono. Mayahudi wameegemeza kwa Allah tabaraka wa taala kwamba Allah ana mkono. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakauegemezea, wakausifu mkono huo kwa sifa ya kuwa ni maghlula, ni wenye kufumbwa, kwa maana hautoi. Allah si mkarimu, mkono wake umefumbwa, hautoi. Sasa Qur'ani imekuja kuwakadhibisha Mayahudi katika aya hiyo hiyo. Aya ikaendelea ikawakadhibisha kwenye lile la uongo na kwenye lile la ukweli likaachwa hivyo hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ghullat aydihim, imefumbwa mikono yao, kwa maana ya kwamba mkono wa Allah haukufumbwa, na Allah ana mkono lakini haukufumbwa, uliofumbwa mikono yao. Lakini lao ingelikuwa lile la mkono kwamba pia ni la uongo, basi kwanza lingekanushwa hilo kwamba kwanza Allah hana mkono na wala haukufumbwa. Au ingetosheleza kulikana lile moja tu kwamba hana mkono, likatosheleza kwamba madai yao ni ya uongo, lakini likaachwa hivyo hivyo hilo kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lahu yadun yaliqu bijalalihi. Kwa hiyo ghullat aydihim, imefumbwa mikono yao. Walu'inu bima qalu, na wamelaaniwa kwa sababu ya yale waliyoyasema. Hiyo kusema kwamba mkono wa Allah umefumbwa, kwa kauli yao hiyo ya kudai kuwa umefumbwa, wamelaaniwa. Walu'inu bima qalu, na wamelaaniwa kwa yale waliyoyasema. Isitoshe, mtu anaweza kusema lakini basi pia maneno haya yanaonyesha kwamba pia Allah hana mkono. Allah anathibitisha wazi sasa, anasema bali yadahu, bal yadahu, lakin au achilia mbali hayo, mikono yake Allah mabsutatan, ni yenye kukunjuliwa. Yunfiqu kaifa yasha, anatoa namna anavyotaka. Bal yadahu mabsutatan, bali mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kukunjuliwa. Yunfiqu kaifa yashau, anatoa namna anavyotaka. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqayna bainahum al'adawata walbaghdha'a ila yawm alqiyamah kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbu almufsidin. Allah subhanahu wa ta'ala amewakadhibisha kwa ukali kabisa na laana juu. Waqalat alyahudu yadu Allahi maghlula, na wamesema Mayahudi mkono wa Allah ni wenye kufumbwa. Allah anasema ghullat aydihim, imefumbwa mikono yao. Bali yadahu, lakini wachilia mbali hilo. Walu'inu bima qalu, na wamelaaniwa kwa walioyasema. Bali yadahu, lakini mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala, yadahu mikono miwili, kwa sababu ni muthanna ambayo ni mudhaf. Kwa hiyo nuni imeondoshwa kwa sababu ya idhafa, asili yake yadanihi, lakini bali yadahu, bali mikono yake miwili Allah subhanahu wa ta'ala mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Kadhalika asema wa mithlu, na mfano wa kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka katika suratu Zumar, wassamawatu matwiyatun biyamini, Na hali ya kuwa mbingu wao ya hali wasamawatu, na hali ya kuwa mbingu zote matwiyatun biyamini, ni zenye kukunjwa katika mkono wake, mkono wake wa kuume, zote zitakunjwa katika mkono, katika kabdha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hizi kadhalika zinathibitisha sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na hizi ni sifatun dhatiyya, sifatun au sifatun khabariyatun dhatiyya, ni sifa za kikhabar za dhati, kwa maana ni sifa zinazothibiti katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sifa za azali. Kadhalika ni sifa za kikhabar kwa sababu zimekuja kwenye maandiko. Lau kama ingekuwa tumeegemezewa kwenye akili zetu tu, basi tungekhtalifiana au tusingethibitisha. Kwa hiyo sio sifatun aqliya, ni sifatun khabariya, imekuja kwa njia ya khabar kwenye Qur'ani na kwenye Sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini ni sifa za dhati nazo, dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ahlus sunnah wal jamaa hawafasiri kaifia ya dhati hizi, ya sifa hizi, wanakataa tafsiri, kutoa tafsiri ya namna ya sifa hizi kama watakavyoeleza. Anasema wama ashbaha hadha, na kile kinachofanana na hiki na maandiko haya, min alqur'ani wal hadithi, katika Qur'ani na hadithi, la nazidu fihi wala nufassiruhu, hatuzidishi ndani yake wala hatutafsiri kaifia. Muradi wa tafsiri hapa ni tafsiri ya kaifia. Wanaqifu ala ma waqafa alayhi alquran, na tutasimama juu ya kile ambacho imesimama juu yake Qur'ani wa sunna na sunna. Wanaqulu, na tunasema arrahmanu ala al'arshi istawa, Allah mwingi wa rahma yuko juu ya arshi amelingana sawa. Arrahmanu, Allah mwingi wa rahma, ala al-arshi, yuko juu ya arshi, istawa, amelingana sawa, yuko juu ya arshi subhanahu wa ta'ala. Waman zama ghaira hadha, na yoyote atakayedai yasiyokuwa haya, fahuwa mu'attilun jahmiyun, yeye ni mwenye kupinga sifa, mwenye kuzikanusha sifa, yeye ni jahmi, yani ni mwenye kunasibishwa na Jahm ibn Safwan. Atakuwa huyo ni mfuasi wa Jahm ibn Safwan, rajulun dallun mudhillun, mtu mpotevu mwenye kupoteza watu. Ahlu sunnah wal jamaa katika mlango huu wanawajibisha kukubali na kuzipitisha sifa hizo na kuzithibitisha nususi zilizokuja kuelezea majina ya Allah na sifa zake, pasi na kufananisha wala kuzikanusha wala kuzipa mfano. Wanasema amiruha kama jaat, zipitisheni hizo nusus kama zilivyokuja. Hayo maneno yamenukuliwa kutoka kwa Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala wa ghayruhu. Al-Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika Al-Jami', kitabu chake Al-Jami' au Sunan At-Tirmidhi, baada ya kutaja hadithi miongoni mwa mahadithi zilizokuja kuelezea sifa za Allah na masala ya ru'ya, ru'yatullah, alipoitaja hadithi akasema wal madhhabu fi hadha, na madhhabu ya haki katika jambo hili, inda ahli alilmi, mbele za watu wa ilmu, min al-a'immati, miongoni mwa wanawavyoni maimamu, mithli Sufyan ath-Thawri wa Malik ibn Anas wa ibn al-Mubarak wa ibn Uyaynah wa Waki' wa ghayrihim, yani mfano wa Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq ath-Thawri, Malik ibn Anas ibn Abi Amir al-Asbahi imam dar al-Hijra, Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, Sufyan ibn Uyayna ibn Abi Maimun al-Hilali al-Makki, Waki' ibn al-Jarrah ibn Malih al-Ru'asi wa ghayrihim, annahum, kwamba wao Rawau hadhihi al-ashya'a thumma qalu, wamepokea vitu hivi kisha wakasema, turwa hadhihi al-ahadithu, hupokewa hadithi hizi, wa nu'minu biha, na tunaziamini, wala yuqalu kaif, wala hapasemwi vipi vipi hiyo sifa yake ikoje, hapasemwi hivyo. Wa hadha alladhi ikhtarahu ahlu alhadithi, na hili ndilo walilolichagua na hili ndilo walilolikhitari watu wa hadithi, an turwa hadhihi alashya'u kama jaat, kupokewa vitu hivi kama vilivyokuja, wayumanu biha wala yuqalu biha kaif, na kuaminiwa na wala hapatasemwa kaif. Wa hadha amru ahli alilmi alladhi ikhtaruhu wa dhahabu ilayhi, na hii ndio amri au hili ndio jambo la ahli alilmi ambalo wamelichagua na wakaelekea kulifuata jambo hilo. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa haki, wala wewe usihadalike au ukajisikia unyonge kwa kubeza wenye kubeza. Pengine ahlul batil wakawa wamepata nguvu katika zama hizi, ukasema utasemaje bwana, amiruha kama jaat, zipitishe tu hivi hivi tu. Au huo ni msimamo wa hashawia? La, ni msimamo ambao wako juu yake aimmatul islami wad-din, aimmatul islami wad-din ka Sufyan ath-Thawri wa Malik bin Anas wa Ibn al-Mubarak wa Ibn Uyayna wa Waki' wa ghayrihim, wote msimamo wao ni huo. Wa ghayrihim min al-kawakib ad-darari, wasiokuwa hao. Kadhalika al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala katika Lum'atul I'tiqad anasema, wa ala hadha, na juu ya msimamo huu, daraja salaf, wamepita as-salaf wa a'immatul khalaf, na maimamu waliokuja baadaye rahimahumullah, kulluhum muttafiquna ala al-iqrari wal-imrari wal-ithbat lima warada min as-sifat, wote wameafikiana, ni wenye kuwafikiana juu ya kukiri na kupitisha na kuthibitisha kile kilichokuja katika sifa fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallama, na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallama, min ghairi ta'arrudin litawilihi, pasi na kuingilia kwenye kuzifanyia tawili, kuzitoa katika maana yake ya dhahiri kupeleka katika maana isiyokuwa hiyo. Kwa hiyo Imam al-Humaidi rahimahullahu ta'ala anasema la nazidu fihi, hatuzidishi ndani yake, wala nufassiruhu, wala hatuzitafsiri kwa kuulizia kaifia yani. Na haya yana ushahidi vile vile katika maneno ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala pale alipojiwa na mtu mmoja katika watu wa batil, kwa sababu katika majalis za aima walikuwa wakihudhuria baadhi ya watu wenye shubuhat kwa lengo la kutafuta ilmu na kutafuta ukweli, na wengine wanaongoka wanafuata ukweli, lakini wengine wanabaki na inadi zao. Sasa akidhihirisha inadi atatolewa katika majlis. Sasa alikuja mtu mmoja akauliza kuhusu masala ya al-istiwa, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kaifa istawa, atakuleta shubha. Imam Malik rahimahullahu ta'ala akasema al-istiwa'u ma'lum. Katika baadhi ya alfadhi imekuja au riwaya imekuja kutoka kwake al-istiwa'u ghairu majhulin, istiwa'u si majhul, yani kitu ma'lum. Wal kayfu ghairu ma'lum, hapa sema wal kayfu majhul katika baadhi ya riwaya, wal kayfu majhul ndio hiyo ghairu ma'lum. Na kaif ile namna si yenye kufahamika. Wal imanu bihi wajib, na kuamini hiyo istiwa. Istiwa maana yake ni al-ulu wal-irtifa, kuwa juu. Sasa kuamini hilo ni wajib. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza kuhusiana hiyo istiwa, yani kuuliza kaifia, sasa ni jambo la uzushi. Hilo ni jambo la uzushi, atakiwa mtu ajiepushe nalo katika sifa za Allah. Sasa mkono utakuwaje? Au haraka haraka ukafananisha basi itakuwa kama mkono wangu au mkono wa fulani. La, Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ametaja al-Imam al-Hafidh al-Lalakai katika kitabu chake Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna Jamaa, na Ibn Qudama katika Dhammu at-Ta'wil kutoka kwa Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani ambaye ni mwanafunzi katika wanafunzi wakubwa wa Imam Abu Hanifa, bali ni katika marafiki zake na watu wake wa karibu, sahiba min sahibaihi Muhammad bin al-Hasan na Abu Yusuf Yaqub bin Ibrahim, katika wanafunzi wakubwa wa Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala. Sasa Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani anasema ittafaqa al-fuqaha kulluhum, wameafikiana wajuzi wa sheria au wanawachuoni wa fiqh wote, min al-mashriq ila al-maghrib, kutoka mashariki mpaka magharibi, yani fuqaha ahli sunna. Anawakusudia wanawachuoni wa ahli sunna, wengine hawakutaka. Anawakusudia mafuqaha na wanawachuoni wa ahli sunna, ala anna al-iman bil-Qur'an wal ahadith allati, kwamba kuiamini Qur'ani na hadithi ambazo jaat biha thiqatu, wamezileta watu madhubuti, an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, fi sifati rabbi azza wa jalla, kuhusu sifa za Allah, za Mola, za Bwana azza wa jalla, min ghairi tafsiri wala wasfi wala tashbihi, pasi na kuzitolea maelezo ya kaifia wala kuzipa sifa wala kuzifananisha. Faman fassara liyawma shay'an min dhalika, basi yoyote atakayetafsiri namna katika kitu chochote katika hizo, faqad kharaja mimma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa faraqa al-jamaa, takuwa ametoka nje ya lile ambalo alikuwa juu yake mtume sallallahu alayhi wasallama, na atakuwa amefarikiana na kundi la Waislamu, yani jamaa almuslimin min ahli sunna min as-sahabati wat-tabi'in wa atba'i at-tabi'in wa a'immati al-huda min ulama'i ahli sunnah wal jamaa. Fa innahum lam yasifu, kwa sababu wao hawakuzisifu, walam yufassiru, wala hawakufasiri namna, walakin aftau bima fi alkitabi was-sunna thumma sakatu, lakini wao walitoa fatwa kwa kile ambacho kimo ndani ya kitabu na sunna, kisha wakanyamaza, hawakuleta ilmu al-kalami na falsafa hapo. Faman qala biqawli Jahm, basi yoyote atakayesema kauli ya Jahmi bin Safwan, faqad faraqa aljamaa, atakuwa amefarikiana na jamaa, hata wakiwa wao ndio wengi katika wakati huo. Pengine hao wanaoafikiana kauli ya Jahmi bin Safwan ndio almalayinu almulayyana, mamilioni ya watu, na wale ambao wanafikiana kauli ahli sunnah wal jamaa ni wachache, qillatun qalila. Basi hawa wengi watakuwa faraqul jamaa, wamefariq jamaa, hawa ndio wamekhalifu, wametoka nje ya kundi la Waislamu. Li'annahu qad wasafahu bi sifati la shay, kwa sababu watakuwa wamemsifu kwa sifa ambayo la shay. Tayib, tukiendelea na maelezo ya Imam al-Humaidi rahimahullahu ta'ala, baada ya kutaja masala ya sifat, akataja suala jingine ambalo ni katika misingi ya ahli sunnah wal jamaa, na msingi huu wameukhalifu makhawarij. Akasema al-Humaidi rahimahullah, wa alla naqula, na katika misingi ya ahli sunna ni kutokusema kama qalat al-khawarij, kama walivyosema makhawarij. Al-khawarij ni firqatun dallatun mudilla halikatun muhlika mariqatun kharijatun an as-sunnah wal jamaa wa khatiratun fi afkariha khatiratun fi af'aliha tastabihu ad-dima binaan ala i'tiqadin fasid wa nihlatin batila wa likulli qaumin warith. Tayib, anasema wa alla naqula kama qalat al-khawarij, na kutokusema kama walivyosema makhawarij, man asaba kabiratan Faqad kafar, yoyote atakayesibu, atakayefanya dhambi kubwa, basi hakika amekufuru. Yoyote atakayefanya dhambi kubwa faqad kafar, basi amekufuru. Wala nukaffiru bi shay'in min adh-dhunubi, na wala hatukufurishi sisi kwa kitu chochote katika madhambi. Hatukufurishi sisi kwa kitu chochote katika madhambi. Khawariji wao wanamchukulia mtu yoyote anayefanya dhambi kubwa huyo ni kafiri, damu yake halali, akiwa uliwe huyo kafiri huyo. Makhawariji katika itikadi zao. Sasa makhawariji kikundi hichi ni kama anavyosema Sheikhul Islami kuhusu khawarij, lahum asma'u yuqalu lahum al-haruriyya, wana majina mengi, huitwa al-haruriyya li'annahum kharaju bimakani yuqalu lahu harura au haraura, kwa sababu wao walitokea mahali walipodhihiri ni sehemu inaitwa Harura. Wa yuqalu lahum ahlu nahrawan, na wanaitwa vile vile ahlu nahrawan lianna aliyan qatalahum hunak, kwa sababu Ali alipigana nao huko sehemu ya Nahrawan. Wa min asnafihim, na miongoni mwa makundi yao al-Ibadiyya atba'u Abdullah bin Ibad, ni al-Ibadiyya wafuasi wa Abdullah bin Ibad. Wal Azariqa atba'u Nafi' ibn al-Azraq, na Azariqa ambao ni wafuasi wa Nafi' ibn al-Azraq. Wenyewe wanasema sisi sio makhawarij, lakini Khalili andika kama mkitaka waheshimiwe maswahaba wengine basi na nyinyi mwaheshimu watu wa Naharawani. Wanawatetea watu wa Naharawani, wanaona kwamba wao ndio Waislamu ahlul istiqama, wanawaita hivyo Waislamu wa sawa sawa, ahlu Naharawani ambao ni khawarij kilabu nar. ومن أصنافهم كذلك الأزارقة أتباع نافع بن الأزرق، والنجدات أتباع نجدة الحروري، ambao ni wafuasi wa Najdat al-Haruri. Wa hum awwalu man kafara ahla al-qiblati bidhunubi, na wao ndio watu wa mwanzo waliokufurisha watu wa qibla kwa sababu ya madhambi. Bal bima yarawnahu hum min adh-dhunub, bali kwa yale ambayo wanayaona wao kuwa ni katika madhambi. Mwingine anasema dhambi, waona wao kwamba hii ni dhambi. Wastahallu dimaa ahli al-qibla bidhalik, na wakazihalalisha damu za watu wa qibla kwa sababu hiyo. Fakanu kama na'atahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakawa kama alivyowasifia wao Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqtuluna ahla al-islami wa yad'una ahla al-awthani, wanawaua Waislamu na wanawaacha wenye kuabudu mizimu. So tuanza na hawa wanafiki wanaojifanya wanaswali, wengi misikitini wawaua Waislamu. Ndio makhawariji walivyo, ndio sera zao. La yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Kwa hiyo walifahamika hapo zamani kwa majina hayo, na sasa hivi ndio hawa Al-Qaida, Al-Shabab, kadhalika Boko Haram, Ikhwan Muslimin, makundi yote haya ni katika makundi ya kikhawarij. Sasa hivi wanaita kwa jina la ugaidi. Ugaidi ni ashmal, umekusanya zaidi, kwa sababu ugaidi kwenye dini zote, bali ugaidi kwenye mataifa mengi katika ulimwengu, hasa mataifa ya kibeberu kama wanavyoita yale makubwa makubwa yenye nguvu. Ugaidi uko mwingi tu. Lakini tunazungumza masala al-khuruj au al-khawarij, haya ni makundi ambayo yapo na wala mtu hawezi kuyapinga kwa sababu yanafahamika bil mushahada, kwa kuonekana hasa kwa macho, na wana alama zao nyingi tu. Miongoni mwa alama zao na nembo yao kubwa ni jihadi. Wanaita kwenye jihadi ya uongo, si jihadi ya kweli. Jihadi ni kitu kitukufu katika Uislamu na kina taratibu zake na njia zake, shuruti zake, arkani zake, yani kila kitu chake, kama vile ibada nyingine, kama ibada ya haji, kama ibada ya sala na taratibu zake. Kwa hivyo hivyo aljihadu fi sabilillah ina utaratibu wake na mambo yake. Sasa mtu anaweza kutumia jina akaliweka mahali si pake ili ahalalishe anachokitaka kukifanya. Ukimwambia kwamba hapana, kwamba wewe pinga jihadi, la, hakuna Muislamu anaweza kupinga jihad fi sabilillah, kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini masala ya kufanya ugaidi na kuua wasiokuwa na hatia au kufanya khuruj na kupanga njama chafu bila ya kuchunga masalih mafasid, haya mambo hayakubaliki na yanaleta madhara zaidi katika mujtama, hasa kwa Uislamu kuliko kuupa nguvu Uislamu. Yanaudhuru Uislamu kuliko kuupa nguvu Uislamu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hayakubaliki. Si kwamba kila kuvunja amani tu yawa ndio jihadi, kwamba ili ukishavunja amani basi tayari wewe kwenye jihadi. La, si maana yake. Kwa hiyo mafiqhi hii inatakiwa ifahamishwe kwa kiasi kikubwa sana, na ni hatari watu kunyamazia kwa kuogopea maslahi yao binafsi. Yani mtu aangalie maslahi ya nafsi yake tu kwamba mimi nikisema nitadhuriwa, lakini aangalie umma namna utakavyoangamia na kuteketea. Kwa ni mambo ambayo yatakiwa yazungumzwe kwa fiqhi na hikma ya hali ya juu, kwa ubainishi wa watu, hasa hasa vijana ambao uelewa wao katika jambo la dini ni mdogo, na yatbauna kulla na'iq, kila atakayepiga kelele wao watamfuata, utaona kwamba yuko katika haki, yahsabuna kulla sayhatin alayhim. Kwa hiyo kuna haja ya watu kufanya nashri ya ilmu ya kisheria ili watu wafahamu mistalahati za dini ya Kiislamu na maovu kama haya na makundi mabaya haya. Walikulli qaumin warith, na kila jamaa wana watu wao waliowarithi. Kila watu wanazalikana. Haya makundi yana asili. Ukiwaona watu wanawatusi masahaba ujue asili yao watokana na Abdullah bin Saba. Ukiwaona watu wanafanya khuruj, wanawaasi watawala na kuwatukana katika manabir, kufanya fujo na kufanya na kuhalalisha damu za Waislamu, basi ujue wana asili kwa watu wa Naharawani na kutoka kwa Dhul Khuwaisra. Hiyo ndio asili yao huko. Walikulli qaumin warith. Tayib, kwa hiyo katika mambo waliyofanya mambo mabaya, walimkufurisha Ali bin Abi Talib, wakamkufurisha Uthman bin Affan, na kila aliyemkubali Ali na kila aliyemkubali Uthman, yani waman walahuma, yeyote ambaye amewafanyia muwalat Ali bin Abi Talib na Uthman wakawakufurisha. Na tuliwahi kutaja katika kitabu chetu Wailul likulli afakin athim, tukimjibu yule muibadhi, namna akwali za wanawachuoni wa kiibadhi, namna wanavyotabarra na Ali bin Abi Talib na Uthman bin Affan na Amr bin al-As na Al-Hasan wal-Husayn na Muawiya, namna wanavyotabarra na kwamba wao wametabarra na wao. Huwezi kuwa wewe katika ahlul haqq wal istiqama hatta tatabarra minhum. Jambo hili ni balii, msiba mkubwa kabisa, si jambo dogo. Sasa wenyewe wanaficha, tukusudia hivyo, hao ni wa zamani hao, mbona hamtabarra nao? Kama hao wa zamani katika wazee wenu wamefanya hivyo, mbona hamtabarra ila wao? Na vitabu vimejaa hivyo, maelezo yako hayo. Kwa hiyo ni jambo baya ambalo Uislamu utakiwa tahadhari. Vipi wewe utatabarra na Ali bin Abi Talib? Vipi utabarra na Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhuma? Ni jarima, haikubaliki katika Uislamu. Sisi wenyewe tumekaa kimya, tuishi na watu vizuri. Sisi tutazungumza leo ndani ya vitabu. Vitabu vyasemaje? Maelezo yako vipi? Tayib, tulifupilize hilo, twende kwenye.